Kwa majina naitwa Lance Male, chairman RDCA Coast Region. RDCA means Rights of Digital Comrades in Mombasa Region. Sisi vile unaona tunakusanyika hapa ni kwa sababu ya mkutano tulikuwa nayo Nairobi ya licensing of these applications, na kuna vile tulifanya mkutano na tukapatiana demands zetu zenye tulipatiana, lakini after that tuliona vitu zinaanza kuwekwa kwa Twitter na NTSA na Minister of Transport against what we talked about. Hawakugusia zile vitu tuliongea, cause tulisema Bolt kuna vitu mingi haijatimiza, na zile vitu kabisa sisi udemand na zenye ufanya tufanye demonstration kama hizi. Ya kwanza ni good rates. Good rates inamaanisha sisi utaka rates zenye ziko fair kwa customer, fair kwa application na fair kwa dereva. Like nikupatia example, nikiambia customer kutoka airport mpaka Nyali, nikimwambia 3000, hiyo itakuwa juu sana. I'll not be fair to the customer. Lakini application ikiniambia nibebe airport mpaka hapa Nyali na iseme 450 ama 600, hiyo iko too low, na application hana shida ya kulipa. Lakini sasa nikiambia customer lipa 1500 ama 2000 kutoka airport mpaka Nyali, that is reasonable enough. What we are looking for si rates ziko juu na si rates ziko chini, tunataka reasonable rates. Ile kitu ingine ya pili, sisi uanga tuna demand, sisi utaka ile distance imekuwa covered na gari ichukuliwe na time taken. Lakini sasa unapata hizi application tunapigana nazo na tumewaambia time and again na wasikiangi, they have what is called upfront prices ama locked fares. Ukiangalia kutoka hapa kwenda town unapata ni 500. Hata mkipiga jam namna gani, hakuna vile hiyo price itachange. That is not fair to the driver. It favors the customer, lakini our customers hawana shida. Ile kitu ingine tunashindanga kucomplain ni kutolewa kwa hizo application bila kupatiwa sababu ya kusikilizwa, bila kupatiwa time to be heard. Customer anaweza kuchukia aende ya complain kwa application na amedanganyana, alafu ukute umetolewa kabisa. Kwanza umetolewa ile wanaita permanent deactivation, alafu you are not given chance to be heard. That one alone goes against the labor laws, the ones we have in that country, in this country. Ile kitu ingine ni sisi hufanya kazi na hizi application. Kwa hivyo the relationship between the two ni kama employer na employee. Lakini hizi application, hata meeting tulikuwa nayo, tulikuwa na manager of one of the applications akisema, "Nyinyi madereva mkitaka kuongea na sisi, ongeeni na sisi through NTSA." That means they don't recognize us as major stakeholders. So mimi nauliza, nitafanya kazi aje na boss haezi nisikiliza? So those are the reasons tuna insist license ya Bolt hatutaki ipatianwe, na hakuna vile government inaweza tuforce kufanya company na company yenye 98% of the drivers hawaitaki. Kwa hivyo hiyo na insist anything, Bolt ikipatiwa license, tunajua madereva wanakufa because of this application. Mliona jamaa mwingine alitoa Mjulus jana na Sonko akaweka, na mimi nauliza Sonko tena, huyo jamaa usipeleke polisi. Hizo ni frustrations zenye tunapatiwa na hizi application. Hizo frustrations ndio zinafanya madereva wetu wakufe. Kwa hivyo license ya Bolt isipatianwe kabisa na NTSA, na Sonko, huyo jamaa alitoa Mjulus, usimpeleke polisi, mpeleke hospitali, 'cause ni wengi wetu. Unaona hiyo kitu alifanya si normal, ni watu wengi wako na hizo shida na tunaumia. Asante sana.
Asante. Majina naitwa John Mark aka Mzee wa Kale. Mimi ndio organizing secretary wa PODU, na mimi ningetaka kuaddress mambo ambayo madereva wamesema hapa. You cannot buy, huwezi kununua gari ya milioni 1 halafu uendelee kubeba na shilingi 200 na shilingi 170. Haiwezekani.
Even if it is from out, you are out of your mind, haiwezi kuoperate. Na vile president wetu alisema, sisi tulimchagua na akasema kwamba atapigania watu ambao wanaitwa hasira. Mimi ninashangaa hasira hawa ni nani? Hasira hawa ni sisi ambao ni madereva ambao tumenyanyaswa. Aliyenifuata hapa amesema kwamba madereva sita wamekufa Nairobi kwa sababu ya depression na exhaustion, kufanyishwa kazi nyingi ambayo wanafanyishwa na Bolt na Uber. Sisi tukasema hivi, na sisi tunasema vizuri, hiyo license ambayo tayari ya Bolt that is will be expiring tarehe 28, wasijaribu kurenew. Ni kweli si kweli? Kweli. Ni kweli si kweli? Kweli. Kwa sababu ya nini? Kitu kimoja kinaonekana wazi ni kwamba wakati NTSA ilirudisha mambo ya commission 18%, hii kitu inaitwa Bolt imeendelea kucharge 23%. They have been so much arrogant, they have been so much adamant and very barbaric to us. Na sasa hizo pa 5% wamekuwa wametukata pale, wanahitaji waturudishiwe. Turudishiwe ama tusirudishiwe? Turudishiwe. Turudishiwe, tusirudishiwe? Kwa hivyo sisi tumesema kama madereva tumechoka, Puda amechoka, tumeteseka ya kutosha. Madereva hawa wengi wao wamenyang'anywa magari, hawana magari ndugu yangu. Madereva wengine hapa partner hawezi kukupatia gari kwa sababu you cannot be able to pay, kwa sababu gari ya milioni utalipaje na shilingi 170? Hata wakati mwingine unakuta kwamba tunaambiwa kwamba collect what? Collect zero. Sasa collect zero ni nini? Na umetumia mafuta na umetumia kila kitu. Comrade power. Power. Comrade power.
Sawa, naitwa Macharia, chairman ya Mombasa.
Macharia nani? Macharia nani?
Macharia Emmanuel. Nikiwa dereva wa hizi gari za mitandao. Sisi kama dereva, sio Mombasa pekee, ila Kenya mzima, tunaomba serikali yetu ya kitaifa waweze kutuangalilia kazi yetu through the Ministry of Transport na NTSA. Tafadhali wasipatie any application ambayo inatoka nje leseni kufanya hapa kazi hapa Kenya kama hawaja comply. Mimi kama dereva, gari yangu ikikosa kuwa na insurance, siwezi endesha gari barabarani. Mimi kama dereva, gari yangu nikikosa kitu inaitwa PSV badge, NTSA hawawezi wakaniruhusu nifanye kazi barabarani. Na sisi tunajua Kenya ni nchi ambayo inaendeshwa na sheria. Kama mimi mwananchi wa kawaida nitaangaliwa, lazima niwe na vibali vinavyotakikana. Ni kwa nini application, hata kama ni mabilionea, kwa nini wafanye kazi nchini Kenya kama hawana vibali vinavyotakikana? Kwa hivyo serikali yetu kuu, rais wetu, Minister of Transport, Bwana Murkomen, tunakuomba usiwapatie Uber na Bolt na zile application zote ambazo hazija comply na regulation leseni ya kufanya kazi nchini Kenya. That is our demand as drivers and that is our stand as Kenya Online Taxi. Kama wakipatiwa tarehe 28, wakipatiwa hiyo leseni, Kenya mzima tunafunga barabara magari zetu, tunafanya what is called peaceful demonstration, and that is our right under the constitution of this country. Comrade! Comrade! Asanteni.
Gari ya milioni haibebi 100. Hiyo evidence. Hiyo evidence. Inasema 160.
Yaenda wapi? Destination?
Hata White Sands. Ngoja pigwe picha, tulia.
Tulia, nijaribu kuzoom kama naipata.
Ama muende kwa nini?